Kwa hiyo nimeamka asubuhi ni uniform ameshazificha ili nisiende shuleni. Akaja hapa nimwambia kwamba huyo mzazi, hebu nenda mwambie afike hapo. Bahati mbaya sikuwepo, sasa sijajua kama second master wangu walionana kwa mzazi wa maeneo ya huko kumkorani huko. Unaona? Kwa hiyo unaona mzazi anaficha uniform. Sasa wewe unamweka wapi?
Utoro umekuwa unakithiri katika shule ya sekondari Bongera, ambapo walimu sasa wamekuwa wakitoa elimu kwa wanafunzi baada ya kuonekana baadhi ya wazazi ni changamoto.
Kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi ili waweze kujitambua na kufahamu umuhimu wa elimu, wao wenyewe waweze kuwa na jitihada za kuweza kutambua umuhimu wa elimu pindi wawapo shuleni na kupunguza utoro unaokithiri.
Mkutano unaitishwa ambapo wananchi wanapewa elimu ili baada ya hapo atakayeenda tofauti na maagizo ya serikali atachukuliwa hatua.
Wiki itakayofuata hapo hakuna mzazi atakayenipa sababu ya kwamba sijapata ada, sijapata nini, nitashughulika nao waziwazi.
Diwani wa kata ya Bongera Bartholomeo Manunga amesema ushirikiano wa wazazi ni mdogo na hata kupelekea baadhi ya wanafunzi kutokuwa na nidhamu shuleni.
Lakini kwa nyie watoto mkubali kufundishika. Kuna mtoto mmoja amemuita kuja hapa mbele hapa, alikuja amenuna kweli. Inavyoonekana hilo darasa lina kiburi. Mwalimu wa taaluma upo? Mwalimu wa nidhamu yupo? Nani Kagoma? Naomba uongeze kiboko. Mimi sitasema, tanyamaza. Mimi sitasema. We chapa tu vile viboko vitano vilivyopo kisheria. Ikishindikana peleka kwenye visiki, ili watoto hawa wapate kusoma. Mambo ya siasa sasa tuachane nayo. Naomba uongeze nini? Bidii. Na mtu yoyote akikuchokoza we niambie.
Pamoja na hayo, wazazi wametakiwa kuhakikisha wanachangia gharama za chakula ili watoto wao wanapata mahitaji ya chakula shuleni, hali itakayomjenga mwanafunzi kuwa makini na masomo, kwani wengi kutoka nyumbani wakiwa hawajala.